Waandishi wa habari nao wanataka habari, mimi sina habari, niko zangu Mama Bike Village najivinjari, masnitch wote naona kwa mbali, na wajua mtaanza kusema oh, kafulia asije nini, si nyumba sio yake, na kila kitu kama yako tuonyeshe. Kung Fu Master wasome hai hala.
A few moments later.
E bwana, sio kama namuonea wivu mdogo wangu Lavalava, najua hali yake ya mkunga akijikuna anatoka unga. Tumsaidie kumwambia ukweli kuwa anachofanya show off itakuja kumgharimu. Atakuja kupata matatizo, hata tutamwambia ndugu yangu Lavalava, si ungeuza nyumba hiyo ya milioni 600 ili uokoe changamoto uliokuwa nayo. Kwa sababu gani? Nyumba, hebu tujiulize, tukalculate nyumba. Wewe Issa Tambu, mtu wa hovyo kabisa ambaye hujitambui, hujui nini maana ya ujenzi, pumbavu zako. Tumsaidieni Lavalava, tumwambie ukweli aweze kusema ukweli. Huwezi kuniambia Lavalava amejenga nyumba ya milioni 600. Swali linakuja, milioni 600 kaitoa wapi Lavalava? Nyimbo zake Mburahati hazifahamiki, Mburahati hazisikiki, lakini mbali kuliko yote nyimbo zake zilishapitwa na wakati miaka 3 iliyopita. Ameondoka WCB na 55,000 kwenye akaunti, akatoa toa, sasa hivi amebakiwa na 3,500. Haonekani mjini, gari kauza, hana studio, nguo laba anachukua kwa David Sportwear bure kila mwezi anampa. Mtaniambia anaweza kujenga nyumba ya milioni 600? Atuonyeshe msingi wakati unachimbwa, atuonyeshe wiring wakati unafanya, au atuonyeshe fundi plumbing wakati anapita, atuonyeshe watu wa rangi walivyokuwa wanapita, watuonyeshe watu wa vioo walivyokuwa wanapita. Nyie nyumba sio kwapa. Msimuone Aristote anasimama mishipa kila siku kusimamia nyumba ya mtu, ile gorofa anayojenga sio ya kwake. Yeye Aristote nyumba yake ile anang'ania tu space space space, lakini gorofa hana. Aristote kakaa mjini na umashuhuri wake, umaarufu wake, gorofa hana Aristote. Leo akajenge Lavalava, ameachwa na hit song 3. Lavalava na ndugu yetu wa Morogoro wana tofauti gani? Yeye na Bile 9 wana tofauti gani? Hebu badilika bwana, mwambieni ukweli.
Amani, nataka niongee na MWIJAKU. MWIJAKU kakaangu, nakupenda sana sana, yaani katika watu wanaokupenda na Mapozi mtoto wa 2000 nakupenda sana, lakini kwa leo umeongea ovyo, leo umeongea wivu, leo umeongea vibaya. Katika siku zote ambazo unaongea, leo umeongea upumbavu kwenye maisha yako. MWIJAKU, Lavalava hiyo nyumba ameanza kuijenga miaka 4 nyuma, si umenielewa vizuri? Mtu amekaa Wasafi miaka 20, anatoka anashindwa kujenga nyumba. Tena sio nyumba moja. Lavalava ana viwanja vyake karibia 8, mimi ninavijua. Kigamboni, Bagamoyo ninavijua. Na kuna kipindi mpaka hati zake za viwanja mimi nilikuwa nakaa navyo kwangu. Hapa Sinza nyumbani kwangu, hapa Sinza Waitini. Si umenielewa vizuri MWIJAKU? Kakaangu, acha wivu. Ujenge wewe tu kila siku. Kwa hiyo wewe ndio ujenge, wewe ndio una maisha mazuri, wewe ndio una magari, wewe una mijengo Kigamboni. Kaka MWIJAKU, mwanao naongea, mtoto wako naongea, acha wivu eh? Sasa Lavalava ashindwa kujenga nyumba Kigamboni kweli? Tena nyumba yenyewe yani kwa kazi yake yeye, tena yeye nyumba ni ya mama yake. Maana hapo tena hajaonesha nyumba yake. Kakaangu, wivu utakuua. Kitu mtu akipata mpongeze, ongera. Sio unaanza unamsema, yani inakuwa haipendezi. Haipendezi, acha wivu. Acha wivu. Mtu akipata mpongeze, ongera yake, mpe ongera.